Ushirikiano uliopo sisi kama shirika la mawasiliano na serikali na sekta binafsi ni muhimu sana kwenye kuhakikisha uendelevu wa sekta nzima ya mawasiliano. Kuna maeneo ambayo ili mimi kama shirika la mawasiliano niendelee, lazima niwe facilitated na private sector, na kuna maeneo ambayo lazima mimi niwe facilitate private sector ili sekta nzima ya mawasiliano ikue. Network economy inavyofanya kazi ni kwamba mtakavyozidi kuwa mmeungana ndio jinsi ambavyo sekta yenyewe inakuwa. Zamani wakati najifunza mawasiliano, kuna mtu alinifundisha kitu kimoja: hata kama una infrastructure ya mawasiliano nzuri kuliko yoyote duniani, ukiwa mtumiaji mmoja huna namna ya kuitumia. Yaani value ya network ya mawasiliano inaongezeka exponentially kadri idadi ya watumiaji inavyoongezeka. Yaani ukiwa peke yako, ukiwa na simu peke yako duniani huwezi kupiga simu kwa mtu yoyote. Ni mpaka ndugu yangu Balile akiwa na simu na sasa na Balile wa kumpigia na yeye ana uwezo wa kunipigia. Lakini akiongezeka watatu, kihesabu mnakuwa na 6 options, mimi kumpigia yeye na huyo watatu kupigiana na kadhalika, na akiongezeka wanne inaongezeka hivyo. Kwa hiyo utakuta tuna a lot of integration katika sekta yetu ya mawasiliano ambayo ndio inatupa sisi nafasi ya kipekee, sio tu kukua peke yetu, lakini kukua na watu wenzetu ambao tutavona nini.